Yes, ladies and gentlemen, wanasema matumizi ya mitandao yameharibika, matumizi ya mitandao yamekuwa mabovu sana. Why am I saying so? You can imagine, yani mtu ana lose maisha yake just because anataka kuchukua video ili afurahishe watu wengine, afurahishe ulimwengu. Anataka kupiga video ili afurahishe ulimwengu. Inafika time ana lose maisha yake without himself knowing, na ni kiba mdogo tu. Kijana wa miaka 21 ana lose maisha yake, yani yuko radhi yeye a risk life yake na sababu kubwa ya kwamba aridhishe mtandao ama aridhishe watu wanaomfuatilia. So what happened to this guy? Imagine huyu mtu alikuwa anaishi kwa sehemu ambayo ina ndovu anapita, yani kuna kimsitu ambacho sana sana huwa ndovu anapitia, yani ndovu akisha kuja sehemu za kavu wanapita kwa msitu na kuja upande wao. So walikuwa wakija kila mara, especially wakati wa mavuno kama ile wanapanda mahindi, sasa ile mahindi ishaanza kukua sana sana, mostly huwa ndovu wanapenda kupita side ya the other side, yani wakivuka wakitafuta chakula wanasema. So unaona huwa sana sana wakiwa vile watu wanawashunga, kuna zile zinaitwa scarecrow, watu wanawashunga, yani kuwafukuza wafanye nini, warudi, lakini wanawafukuza na group kubwa, wanarusha mawe, wengine wanarusha mafimbo. Wale ndovu wakiona watu wankwa wengi vile wanarushia sana sana, usipomchokoza ukimrushia ile kawaida anarudi. But sasa huyu kijana wetu yeye aliona pale nimepata content ya TikTok pale. So watu wanafukuza ndovu, ndovu wanaenda, ndovu wachokozi na mtu anafukuza, wanaenda, ndovu wanarudi. Lakini kijana alipoona ndovu wako area, akajua hapa amepata content ya TikTok. Acha kijana wetu afuate. Kijana wetu basi akafuata ndovu. Kijana wetu kufuata ndovu, akawa yashika yule ndovu ile kama kumpapasa, ile ionyesha wenzake ampapasa, akimwambia piga picha, piga picha. Watu wapiga picha kweli, wengine wachukua mavideo smart vizuri kabisa, haina noma, ndovu anatulia. Lakini sasa unajua ni mnyama, ni mnyama, mnyama si binadamu. Fikra ya mnyama na fikra zetu si tofauti. Binadamu akikasirika utamuona uso wake, utajua huyo ankasirika, lakini mnyama akikasirika utajuaje? Maskini ndovu apiga piga mkia hivi, ama piga ile tembo yake ile mkia yake wa mbele hivi, wewe afikiria yeye asikia raha, huyo asikia raha, mshikashika tu. Jamaa alifanya nini? Jamaa alitandikwa, jamaa alitandikwa kusukumiwa chini mpaka kadedi na ndovu. Jamaa aliuliwa na ndovu. Yaani bila yeye kujua, jamaa nketi pale tu apiga piga mavideo mapicha ya mshikashika ndovu yamsumbua, ili apige video, ili achukue ile video afanye nini yake TikTok. TikTok awe mwacheni, TikTok awe mwacheni, achukuliwa video. Sasa hii kifo ni kifo, na kila mtu atafariki, na kila mtu anapo pale mahali pake ambapo mpafariki, lakini tusivitafute kwa ajili ati tunataka kuridhisha watu wengine. Juzi tu wametuambia juzi ya kwamba wanataka kublock TikTok. Of course mimi sitasimama mahali nianze kusema ati mwenye TikTok ana makosa ama TikTok kama mtandao na makosa. I won't say so. Though hata kama siufagilii sana, mi si mtu wa TikTok, sifagilii sana TikTok. Of course I had to register an account, but I don't support TikTok issues because of zile tabia ama yale maadili ambayo yanaendelea huko, na inatudhihirisha kamili ya kwamba society yetu imeoza. Ni ile society ambayo tuko nayo, si sababu yati ya kwamba ni ule mtandao ulipokuja kwa ulimwengu ndo ulikuja ukaribu society. Society tayari ilikuwa ni chafu. Hiyo society ambayo tunajua ilikuwa ni chafu tayari. So ile TikTok imekuwa kama kigezo cha kwamba ile society sasa ndo tunaiona the real picture of it, kwa sababu at first ilikuwa imefichwa, ilikuwa hatuoni ile real whatever is happening down there. But sasa hii after TikTok kukuja na watu wengi wanafuatilia, imekuwa enlarged, tunaona what's going on. Na kitu cha kushangaza, I will start blaming our fans. I will start blaming on those people who are following up, wanaofuata hawa watu, yani wanawafuata hawa watu ili wapate kuona content, waone vile. You know, content creators can create anything that will please you. So wakisha content creator akisha create kitu ambayo anaona wewe unakifuatilia ama anaona hicho ndio kitu unakipenda, then wataendelea ku create the same thing. Kwa sababu gani? Wanajua nikifanya hivi mtu fulani na mtu fulani wanapenda, they like it. So once wakishaona una like, of course hata kama niwe ni content creator na ukisha create content fulani, unaona hiyo content watu wanaipenda, wanaireply, wanaicommentia, wanaishare kwa kila mtu, they are happy to view it, unapata views kibao, followers kibao. Of course pia wewe next time utafanya the same content ama content ambayo inaendana naye ile maudhui ya ile content ambayo ushaifanya. So once mkishaona content ambayo ni mbovu ama tukishaona content ambayo sio sawa kwa jamii, tukianza kuignore ile content, I'm very much sure Kesho huyo mtu ambaye afanya content atatafuta more better content aituletee. Akituletea better content ambayo tumeipenda, tunaangalia kwa sana. Tukishaangalia kwa sana, atastick pale kwa sababu atajua, okay, this is the best content ambayo nafuta wanaitongojea, watu wanafaa kupewa. Atafanya ile best content. Lakini mtu akija ametingisha matako hapo, astaghfirullah, poleni, antingisha tingisa hapo, amefanya hivi, amefanya vituko vituko vya ajabu ajabu hapo, mwingine ametoa uchi wake ameonyesha nini na nini, alafu sisi tuko pale, yeah, good, fantastic, nice, yeah, ma like, ma views, nini na nini, tunampa ma subscribers, tunampa ma followers. Of course the same person atajua, ah, so my fans wanapenda kitu kama hichi, fans zangu wanapenda mimi nikifanya hivi na hivi, so kesho nitafanya the same thing. So kijana watu labda alikuwa afikiria ni masifa, fans wake wanapenda zile masifa zake ambao yafanya huku na huku hivi na hivi. Ndio maana akaenda alipona ndovu, yeye akajua, ah, okay, tembo huyo ankuja, acha nifanye vituko vyangu hapa ndo watu waone wacheke na mimi nipate followers, nipate subscribers. We are the one that we really support them. Kuna wao ambao wanajifanya kama wanawake. I'm very much sure leo mwanaume akijifanya kama mwanamke akienda kwa any platform na asipopata support ya watu, watu kama waangalii zile content, I'm very much 100% kesho atageuza content kwa sababu atajua watu hawaipendi content, so I have to look for another content ndio nipee watu content ambao ni bora zaidi. So we ourselves we can prove, ama sisi wenyewe tunaweza tukaprune na watu wakawa better, tunaweza tukaprune hii platform ya TikTok ikawa better, sisi wenyewe kwa wenyewe, na inaanza na hawa content creators, ama inaanza tuseme, achana na content creators, wenye ufaa kuanza kabisa ni hawa viewers, the supporters, the fans, the fan base. Hao ndo wanafaa let them support the best thing. Mtu akiweka picha yake hapo ya matusi matusi ama amevaa ndivyo sivyo, ambao najua hii inaharibu jamii, hii inaharibu society nje kule, msimpe likes zozote, acheni tu hivyo hivyo. Kesho atakuja leta picha nyingine smart, ameng'ara vizuri, mpeni comment nyingi. Kesho kutwa atapiga the same picture ama the same picture ambayo ina maudhui kama hayo hayo, kwa sababu ya jua, oh, my fans like this, so they'll go for that better one. Hata wewe kama osha vyombo, osha vyombo, osha vyombo, ukipiga video watu wanakuona ukiosha vyombo, alafu unaangalia video ime trend, yani imepata viewers kibao. Kesho utafanya the same thing. Kesho maybe utafua ili uonyeshe watu, kesho kutwa utafagia uonyeshe watu. Lakini leo umeenda twinkle hapo, umefanya vituko vya ajabu ajabu, uncheza nusu uchi, umeona watu wamependa ule nusu uchi. Kesho utafanya nini? Niambie, utaosha vyombo, utacheza nusu uchi? Utacheza nusu uchi kwa sababu fans wako wanapenda nusu uchi. So we have to correct from there. We have to start from there. Society imekorogeka sahi kabisa. Ule uchafu ambao ulikuwa kule chini, na hii imeletwa na yale mafunzo ambayo tumekulia nayo. Tumekulia tukiona wanafamilia wetu ama watu wa family yetu wanafanya vituko na wazazi wanawanyamazia, hawawashughulikii. Mimi nikiona brother yangu mkubwa yafanya vituko nyumbani na wazazi wametulia hawashughulikii, mimi pia nitafikiria, oh, nikifanya vile kumbe hakuna shida, hata mami daddy hawanifanyii lolote, so I will go for that. Mpaka nikija nikijirealize it's too late. Video zangu zimeenea huko, kila mtu ameona who am I, na imagine nimehamasisha watu wangapi wamefuatilia ule mkondo ule ambao ninafanya mimi. So it's not good kabisa, sio sawa, and we have to change from this one. Wanaosema tusiseme, lazima tutasema. I'm here to talk the truth. I'm here to discipline wherever need to be disciplined. Simaanishi mimi ni mkamilifu, lakini kama jambo liko wazi kabisa linafaa kashifiwe, tulikashifu jamaa, sio? This is KG Chipande guys, make sure that you subscribe, like and share the video, sio?